Amina wakati Mtume ana miaka 6 akakumbuka wafaa lidhikra zaujiha rahil, akakumbuka kufiwa na mumewe ambaye ni nani? Abdallah. Antazura qabrahu biyathrib, akaamua mama Amina wakati Mtume ana miaka 6 aende Madina akamtembelee, yani akazuru kaburi la baba yake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume ana miaka mingapi? Ana miaka 4. Mama Amina anakwenda Madina. Fakharajat min Makkah qati'ata rihlatan tablugh nahwa 500 kilometri. Mama Amina akatembea kutoka Makka mpaka anaingia Madina, takriban yeye ameeleza hapa ni kilomita 500, lakini ni kilomita 410. Kilomita 410 mpaka ukifika pale katika miqat Abyar Ali wanapoelimia watu wa Madina. Ukitoka pale kwenda mjini ndio kuna kilomita 9 au 10. Kwa hiyo takriban kilomita 420 Maka na Madina. Mama Amina akatembea kwa mguu, yupo na mwanae Mtume ana miaka 6. Ndugu zangu, kutoka Maka kwenda Madina hakuna mti mkubwa hata wa kufika hapo, ni jangwa, na hakuna mto na hakuna maji wala athari ya chemchem haipo, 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 haipo. Ni kavu, kavu, kavu. Na kama ni jua, ni jua kweli kweli. Maana ukiambiwa Arabuni kuna jua, sio jua letu hili. Ukifika tu hapa nasema bana jua kali sana. Lakini wenzetu tunakwenda mpaka 45, mpaka 46, 47, mpaka 49 joto. Lakini angalia masahaba namna walivyokuwa wanaifanya ile kazi ya Mwenyezi Mungu pamoja na joto kali, kazi ya Mwenyezi Mungu walivyokuwa wanaifanya. Mama Amina akaamua kwenda Madina kwenda kumtembelea, kuzuru. Wa maaha waladuha aliyatim Muhammad wa khadimatuha Ummu Ayman, alikuwa na binti yake msaidizi wake wa kazi Ummu Ayman, ambaye huyu alikuwa mzee Abdul Muttalib alimwajiri yule binti kama mhudumu wa mkwewe, kwa sababu mtoto amebakia yatima, lazima apatikane mtu wa kumsaidia kazi. Famakathat shahran, Mama Amina akawa amekaa mwezi mzima kule Madina. Thumma qafalat, kisha akarudi. Leo kesho umekwenda Madina, toka mlango namba 1 Babu Salam. Babu Salam njoo, kama unakuja Masjidul Ghamama, iache kushoto Masjidul Ghamama, chukua Babu Salam, Babu Salam Road. Ukifika kwenye geti pale ambalo ni namba 8, tembea kama hatua 15 kulia kwako, imeshakauka, lakini pale kulikuwa kuna bwawa ambapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri huu alipojifunzia kuogelea alipokwenda kule Madina. Sasa Mama Amina wakati anarudi sasa, sawa, aliporudi idh lahiqaha almaradu, Mama Amina akaugulia njiani, fi awaili tariqi, mwanzoni mwanzoni. Thumma ishtaddat au ishtadda alaiha, maradhi akamzidia yule mama, hatta matat bil abwa, akafa katika eneo la Abwa. Kaburi la Mama Amina halipo barabarani, barabara ya kuu Maka na Madina, hapana. Una kutoka pale unatembea unaingia ndani Abwa kama kilomita 20, na kuna ulinzi pale. Ndio maana wakati mwingine serikali huwa hawapendi watu waende kule, kwa sababu wengine wanaweza kwenda kufanya mambo ya ajabu, lakini kuna ulinzi. Na wakati mwingine ukienda hivi hivi unaweza ukapotezwa, ukaambia sio kaburi la Amina hilo. Sasa watu wao wanapenda kwenda kufika kule. Kwa hiyo akawa amefia njiani Abwa. Alipofia pale Abwa akawa amezikwa pale. Yule binti ndiye aliyeshughulika kumzika pale na wenyeji wa pale. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amerudi nyumbani kwao, akawa ameishi pale mpaka makuzi yake, mpaka kuendelea, mpaka pale ilipokuwa imefikia.